CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mheshimiwa Waziri, hapa ulivyotuagiza ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 28 tuwe tumepiga mabati kwa maagizo yako, lakini bahati mbaya sana hatujapiga majengo yote kwa sababu hizi alizozitoa mkurugenzi. Sasa hivi kazi inakwenda vizuri, na mimi kama mkuu wa mkoa na timu yangu tuko karibu sana na huu mradi. Ni pesa tu na upatikanaji wa hayo mabati, lakini tungekuwa tumepiga hatua nzuri zaidi ya hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako ya mkoa na ndugu zangu wa Momba, leo hapa nimekuja kuangalia maagizo yangu. Lakini mkuu wa mkoa anafahamu historia ya mradi huu. Katika miradi yote ambayo miradi mikakati ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, mradi huu ndio ulikuwa ukisuasua kuliko miradi yote. Na najua timu ya mkuu wa mkoa lasi kama mtendaji na nani mmefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Lengo langu kuja kuangalia, je, fedha ambazo ametoa Mheshimiwa Rais kwa mradi huu, je, hali sasa hivi ikoje? Mkuu wa mkoa, naomba nizungumze ukweli. Hapa mimi leo nimeridhika kupita maelezo. Kwa sababu nilikuwa najua nini nitakuta bado vituko. Lakini hichi mlichokifanya hapa ni zaidi ya expectation nilizokuwa nafikiria. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Ninyi kwa fedha mlioipata na majengo mliyopata, kama asilimia, kila mtu anaweza kumpa asilimia ya performance. Mwingine anaweza kumpa 60, mwingine 70. Ninyi hapa mkuu wa mkoa, kwa kweli mkoa wa Songwe kwa jengo hili naweza nikawapa more than 99% kwa mradi huu. Siwezi kuwa mnafiki. Kwa majengo haya makubwa manne yameongozana, majengo kama haya makubwa manne, ghala moja lina uwezo wa kuchukua tani 12,000. Hili ghala mmetengeneza maghala manne, kwa hiyo 1.9 bilioni, almost 2 bilioni. Hajawahi mtu mwingine yote kutengeneza kitu kama hicho. Naomba niwaambie ukweli, sitaki unafiki. Hapa value for money inaonekana 100%. Nyinyi mmefanya zaidi ya malengo. Naomba niwaambie, mkuu wa mkoa, lasi na timu yote, naomba niwaambie mmefanya zaidi ya nini? Ya malengo. Kwa hiyo mkurugenzi wangu leo bwana, nenda kanywe chai yako vizuri. Kabisa. Mimi leo nimeridhika. Leo mimi leo nilikuwa nakuja with good recommendation kwa Mheshimiwa Rais kwamba mkurugenzi wa Momba nini hatufai, uondoke. Seriously. Na mimi sitakagi, mimi ninge recommend kwa mamlaka yako kwamba huyu bwana hawezi kufanya, lakini kwa hapa nimehemewa na furaha. Naomba nizungumze kwa kweli. Mkurugenzi hapa mimi naomba niseme ukweli. Mkuu wa mkoa anasema haya yote sasa nimefurahi.
Asante sana
Nimefurahi sana. Kwa kweli hapa mimi sina zero comment. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu mimi nawashukuru sana. Kabisa, niseme bila unafiki, hapa nimefanyaje? Nimeridhika kupita maelezo. Alasi wangu, lasi wangu, viongozi wote jamani, timu ya wilaya ya Momba, niwashukuru sana. Mimi nimefarijika sana jana.
Mheshimiwa Waziri, na sisi tunashukuru sana. Tutaendelea kuyafanyia kazi haya mengine uliyotuagiza.
Nashukuru sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania.
Inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.